Naam, kama ndo kwanza unajiunga, mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya, na kwa wakati huu basi ni wasaa wa mada ya siku. Tutaangazia tukio ambalo limetokea siku ya jana, tukio la aina yake katika wilaya ya Simanjiro mkoa wa Arusha, ambapo bilionea mwenye asili ya Kimasai alitangazwa na serikali. Watendaji wakuu wa wizara na sekta tofauti tofauti walikuwepo katika eneo hilo la Mererani kwa ajili ya kumtangaza bilionea mpya Bwana Laizer mwenye asili ya Kimasai huyu, ambapo baadhi yao watu walisema kwamba kuna ule usemi maarufu sana unaotumiwa kwamba unalala maskini na kuamka tajiri, ambapo mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer baada ya kulamba dume ambalo limebadilisha maisha yake baada ya miaka mingi ya mihangaiko. Laizer ambaye ni mkazi wa Mererani mkoa wa Simanjiro, mkoani Simanjiro, ameweka rekodi mbili kufuatia kufanikiwa kuchimba madini hayo, kipande kimoja chenye uzito wa kilo 9.2 na kingine chenye uzito wa kilo 9.8. Hii ni habari kubwa sana kwa taifa letu, na huenda taarifa hizi zikawa zimejulikana kwa haraka sana ulimwenguni na zimeweza kuvunja rekodi ya dunia baada ya kupatikana kwa bilionea huyo ambaye amepata madini hayo ya Tanzanite. Lakini kabla hatujajadiliana masuala haya na mambo haya ya madini na katibu mtendaji wa Tume ya Madini Profesa Shukrani Manya, baada ya kusafiri kilomita takriban 600 kutoka katika mkoa wa Simanjiro hadi kufika hapa studio kwa ajili ya kulizungumzia hili. Kwa hivi sasa, hebu tuelekee eneo la Ubungo pale ambapo kuna tukio limetokea asubuhi ya alfajiri, kuona kwa namna gani basi hali ilivyo pale baada ya wafanyabiashara wadogo wadogo hasa wa maziwa kujikuta katika hali fulani ya taharuki. Tunazungumza na watu ambao walioko katika eneo hilo la Ubungo ili kufahamu kuna nini hapo. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri mheshimiwa.
Ndio, na naona mnatambulishwa na mavazi yenu kwamba nyie ni wafanyabiashara wa maziwa hasa. Kuna nini hasa kimetokea asubuhi hii?
Naam, mimi kwa jina naitwa Mohamed Hassan Chavua, ni mdau wa uza maziwa hapa Ubungo Maji. Kilichotokea leo hapa asubuhi ni ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Mifugo pamoja na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri Mpina, akiwa na viongozi wenzake ambao alifuatana nao, hususan bodi ya maziwa.
Ehe, na sasa wamefanya nini?
Naam, sisi wafanyabiashara wa maziwa ama wadau wa maziwa tulikuwa na changamoto ambazo huwa zilikuwa zinatupata. Moja ya changamoto ambazo zilikuwa zinatupata kutoka bodi ya maziwa ni kwamba tulikuwa haturuhusiwi kubeba maziwa katika vyombo vya plastiki. Pili, kwamba magari ambayo yanatakiwa yabebe maziwa kutoka mashambani ambako tunatoka hususan Chalinze ni magari yale ambayo yako kisheria, hususan yale yenye kupozesha maziwa, yani magari ambayo yanapozesha maziwa, maziwa hayo na baridi. Lakini kutokana na hali hiyo, kutokana na mtaji wetu kuwa mdogo, uwezo huo wa kuwa na magari hiyo sisi hatuna. Ni kwamba tulikuwa tunabeba maziwa kwenye magari ya kawaida, na bodi ya maziwa wao walikuwa wanasisitiza kwamba ili kwa kufuata sheria wanazo wao wamepewa na wizara, kuwa wanatusisitiza kwamba tubebe maziwa kwenye vyombo vya aluminium, yaani makeni. Lakini pamoja na hayo, vyombo vile vina bei kubwa sana, hususan keni la lita 50 ni 250,000 mpaka 300,000. Ukizingatia sisi wafanyabiashara ya maziwa mitaji yetu ni midogo. Kwanza kabisa mtaji kabisa wa mtu ambaye maziwa hapa ni moja. Sasa leo hii unamwambia anunue keni la 250,000, inakuwa ni mzigo. Hivyo hiki ni kilio ambacho tulikuwa tunalia mbele ya bodi ya maziwa, lakini tukawa hatukupata iliyokamilika. Pamoja na hayo, imefika mahali ili tupate suluhisho, basi ilibidi tumtafute waziri husika wa wizara hiyo. Ndio leo hii Mheshimiwa Mpina alikuja hapa kunako kwenye saa 10 za usiku na akakutana na sisi, akatuuliza, tukamwambia changamoto ambazo zinatukabili kama nilivyokwisha kusema.
Sasa nyie hamuoni kama mnavunja sheria, na kwa maana hivyo vyombo hivyo ambavyo mnavyobebea maziwa vinaweza vikaleta madhara?
Ni kweli sheria iko mezani, na hata mkurugenzi wa bodi ya maziwa baada ya kuulizwa na mheshimiwa waziri alieleza kabisa kwamba zipo kanuni ambazo tumepewa na wizara husika. Tena kanuni zile nafikiri zinatoka kwa mheshimiwa waziri kwamba ni marufuku maziwa kubebwa kwenye vyombo vya plastiki, ni marufuku maziwa kubebwa kwenye magari ambayo si ya kawaida, ambayo yani si ya kisheria, hususan kwenye maroli ya kawaida ama kwenye kosta. Hivyo sheria hii ni sheria mama ambayo iko ndani ya bodi ambayo imetoka kwenye wizara husika. Hivyo basi mkurugenzi kama mkurugenzi wa bodi ya maziwa, yeye alikuwa anasimamia ile sheria na kuitekeleza. Pamoja na hayo pia ilifika mahali kwamba maziwa ambayo tunayabeba walikuwa wanatumwa watumishi wa bodi ya maziwa kuja kuharibu maziwa, kwamba endapo hatujafuata sheria ambayo iko ndani ya ofisi yao ama iko ndani ya wizara, basi walikuwa wanaharibu maziwa kwa kuyatia rangi na kuyawekea mafuta ya taa, kisa kwamba hatujafuata sheria. Hivyo leo Waziri Mpina baada ya kulia kilio chetu na kutusikiliza, basi hatimaye yeye alitoa hitimisho.
Ametoa hitimisho gani sasa?
Naam, baada ya kilio hicho basi ilibidi atoe kauli kwa bodi ya maziwa kwamba pamoja na kanuni ipo, lakini kuanzia leo ni marufuku kufanyika operesheni yoyote ya maziwa kwa hawa wajasiriamali wadogo. Pili, na ruhusu kuanzia leo vyombo ambavyo wanabebea maziwa basi vitumike mpaka hapo bodi ya maziwa watakapojiwezesha, mkakaa pamoja na wajasiriamali, hivyo vyombo vikapatikana kwa urahisi, ndipo hapo hiyo kanuni tutaifuata. Lakini kuanzia leo operesheni yote ile ya kufuatilia maziwa na kuyaharibu isimame, na ruhusu pia vyombo vya kubebea maziwa viwe ni vyombo hivyo ambavyo wanavitumia sasa hivi vya maplastiki.
Sasa mmejipangaje na nyie kuhakikisha kwamba sasa mnafuata sheria hiyo ili na sisi tuweze kunywa maziwa safi na salama?
Okay. Tulivyojipanga ni kwamba Waziri Mpina aliagizia bodi ya maziwa kwamba ikae pamoja na sisi wajasiriamali wadogo wadogo ama wauza maziwa, tukae meza moja, tushirikiane, tuone ni lipi linawezekana mpaka hapo ambapo vyombo vile vitapatikana. Basi ikiwezekana tutafutiwe benki mama ambayo ni benki ya kilimo kwa ajili ya kukopeshwa mikopo nafuu isiyokuwa na riba ili tuweze kununua vile vyombo ambavyo ndio vinaruhusiwa na bodi ya maziwa katika kubebea maziwa.
Nakushukuru sana, na hakika tumeshafahamu hayo yanaendelea hapo Ubungo. Nikutakie kila laheri katika shughuli zako. Asante sana.
Inshallah. Asante sana.
Asante. Haya, hayo limetokea hapo Ubungo asubuhi hii ambapo waziri wa mifugo na uvuvi alitembelea eneo hilo na kuhakikisha basi kwamba pana utaratibu na sheria zinafuatwa katika kufanya biashara ya maziwa, na hasa ukizingatia afya ni muhimu sana. Kwa hivyo lazima wafanyabiashara ama wajasiriamali ambao wanahusika na shughuli hizo kuhakikisha kwamba wanafuata utaratibu ili kutuhakikishia usalama wa afya zetu. Haya, baada ya kutoka katika eneo hilo la Ubungo, nimekuahidi kwamba hapa studio ninaye katibu mtendaji wa Tume ya Madini ambaye amesafiri kilomita takriban 600 kutoka katika mkoa wa Simanjiro huko mkoani Simanjiro kwa ajili ya kuja hapa studio tuzungumze naye kinaga ubaga kuhusiana na historia hiyo ya aina yake baada ya kupatikana kwa jiwe la madini ya Tanzanite yenye kilo 9 na nyingine kilo 5 ambayo yamempelekea bilionea Laizer Saniniu Laizer kutangazwa bilionea siku ya jana katika mkoa huo wa Simanjiro. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Ninakushukuru sana ndugu Jamal kwa nafasi hii ya kuongea na Watanzania juu ya habari ya Tanzanite pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na sekta yetu ya madini.
Ndio. Sasa na nikupe hongera, haikuwa rahisi kutoka mkoa wa Simanjiro mpaka kufika hapa, na kushukuru sana nawe kufika, hakika imekuwa saa mzuri sana.
Naam. Ninakushukuru sana.
Sawa, hebu twende moja kwa moja tuzungumzie tukio la jana ambalo la aina yake. Tanzania sasa inakuwa katika rekodi ya dunia.
Ya, ni kweli labda tuanze kusema kwamba kwa nini serikali iliona kwamba ina sababu ya kununua yale mawe.
Tutakuja huko, tutazungumza hayo.
Tutakuja huko. Okay.
Tuanzie kwamba hapo Tanzania inaingia katika rekodi ya dunia na inakuwa nchi ngapi sasa kuwa na jiwe hili la aina yake lenye uzito wa aina yake?
Yes. Okay. Labda kama tunaanzia hapo tukubali kwamba madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania pekee.
Sawa.
Ndiyo maana ya jina lenyewe liko hivyo kwamba inapatikana Tanzania pekee.
Tanzanite. Sawa.
Sasa mara nyingi madini yamekuwa yanauzwa nje ya nchi. Nje ya nchi yanauzwa, yanauzwa, yanauzwa. Kwa hiyo kutegemeana na mahitaji ya watu wa nje, kila madini yaliyokuwa yakizalishwa yanapelekwa nje. Na jana katika kuangalia tu kwenye watu waliojaribu kuandika andika, je, kumewahi kuwa na mawe ya aina hiyo makubwa?
Ndio.
Taarifa haziko rasmi sana kama kweli, maana tukumbuke kwamba kitendo cha kuwepo ukuta kimefanya udhibiti mwingi. Yawezekana huko nyuma tangu walipoanza kuchimba yalikuwepo, lakini hayakurekodiwa. Lakini jana katika kupitia pitia ikaonekana kama jiwe ambalo lilikuwa ni kubwa, lilikuwa ni la kilo 3 hivi na liko nje ya nchi na wanasema liko Bangkok.
Ndio. Nimeambiwa liko Bangkok.
Sasa hizo ni taarifa tulizosoma jana kwenye mtandao kwamba liko Bangkok na sasa liko huko na linafanya utalii huko, watu wanapata hela kwa jiwe letu, maana ni jiwe la Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inapokuja kwamba tuna kilo 9 na kilo 5 kwa jiwe moja, tunaona kwamba kwa kweli hii ni kitu ambacho hatuwezi tukaruhusu tena katika zama hizi, watu wengine wafurahie mazuri na makubwa ya nchi yetu katika nchi nyingine.
Huu ni utalii mwingine. Sawa. Labda kama ulivyosema mwanzo kwamba huyu bwana Laizer angeweza kuuza madini haya nje ya nchi, lakini ilikuwaje serikali ikanunua?
Naam. Yes. Yes, sasa hapo ndio msingi wa wazo kwamba madini yanapokuwa yamechimbwa, si ndio eh? Mara nyingi yeye atachimba, alafu maafisa wa tume ya madini watakuwepo pale kwa ajili ya kuyaingiza katika jengo letu ambalo liko Mirerani sasa hivi la One Stop Center.
Ndio, ndio.
Kwa maana kwamba huduma zote za uthaminishaji wa madini, malipo yote ya kodi za serikali yanafanyika. Baada ya hapo mchimbaji anakabidhiwa kwamba ni mali yake akafanye biashara. Kwa hiyo hili pia lingetokea kwa Laizer.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuwa vijana wetu wa pale Mirerani, maafisa wa madini wameripoti kwamba tuna mgodi wa Saniniu Laizer wamepata kilo 33, na katika hizo basi wamethaminishwa, lakini kuna vipande viwili vikubwa, kilo 9.2 na kilo 5.1.
Sawa sawa.
Sasa wanapokuwa wameripoti hivyo katika ofisi ya utendaji, na unalazimika kuona kwamba je, hiki si ni kitu kikubwa? Na kama ni kitu kikubwa, kwa nini basi hii habari isiwe shared miongoni mwa wenye mamlaka, ili ikiwezekana basi serikali ifanye jambo fulani.
Sawa.
Na lengo lilikuwa ni hilo hilo la kuepuka kwamba imeripotiwa kitu kikubwa cha namna hiyo, alafu tungeweza tu kuruhusu, maana mrabaha wa serikali pale ulikuwa milioni 542, kwa tungeweza kufurahia mrabaha, lakini tukaacha kitu kimoja kikubwa kwamba haya ni madini mawili makubwa yenye uzito mkubwa ambayo yangeweza kuondoka nchini. Na kwa taarifa tu ni kwamba watu walishayakodolea macho. Kwenye simu yangu kulikuwa kuna simu nyingi, bwana, tunataka kununua hayo madini. Kwa hiyo sisi watu wa nje, makampuni ya ndani na nje yalikuwa yuko tayari kabisa kununua ile mawe.
Nani walikuwa wanataka kununua? Sawa.
Kwa hiyo sisi tukasema hapana, tukabidi tutaarifu wenye mamlaka kuambia jamani, hili tunaomba na nyinyi liingie katika masikio yenu, mlichambue muone kwamba kama serikali inaweza, huu ndio wakati wa kuonyesha kwamba nchi yetu ni tajiri. Maana unapotunza jiwe kama lile, Thamani yake ni kubwa, lakini pia inaanza kuonyesha kwamba Tanzania kama taifa ni tajiri, madini haya yanapatikana hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndipo tulipopeleka wazo kwa wenye mamlaka na mamlaka ikaona kwamba hili wazo ni sahihi kabisa, na kama ambavyo Mheshimiwa Waziri jana aliongea, rais wa nchi akasema Tanzania si maskini, akatoa maelekezo, basi kaona kwamba haya madini yasinunuliwe na mwingine isipokuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanunue madini haya.
Tanzania sio maskini. Walifika bei ya juu sana hayo makampuni ya nje.
Okay. Inavyokuwa ni kwamba baada ya madini kupatikana, huwa wataalam wa Tume ya Madini wanafanya kuthaminisha, tunasema provisional valuation.
Ndio.
Sasa ule uthaminishaji wa awali huwa unazingatia bei ya soko la kimataifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sana mtu anayenunua atanunua kuanzia pale. Sasa ikitokea kwamba watu wanabishana bishana kukafanyika auction fulani, bei inaweza kupanda, lakini kwa kweli ni kwamba bei ya mwanzo ni ile ambayo ni uthaminishaji wa awali ambao unapokuwa umefanyika, basi ndio inakuwa ni bei ambayo mteja anaweza akaja kununua. Kwa hiyo baada ya uthaminishaji huo, si ndio? Maana yake mtu mwingine yote yule angeweza kununua kwa bei hiyo, na kwa hivyo hata serikali imenunua kwa bei hiyo ambayo ni bei ya soko.
Sawa sawa.
Naam.
Ilishawahi kutokea shughuli kama ikafanyika kwa serikali kununua madini ya gharama kama hii kwa mchimbaji yoyote wa madini hapa nchini?
Sikumbuki kwamba hilo jambo limewahi kutokea kwamba serikali sasa inanunua madini kutoka kwa mchimbaji mdogo inayahifadhi. Na ndio maana tukadhani kwamba hili jambo si jambo dogo. Yawezekana katika historia, maana mimi nimeingia Tume ya Madini mwaka 2018, sidhani kama nina kumbukumbu ambazo kwamba serikali imenunua madini kwa mchimbaji mdogo ikayahifadhi.
Lakini si unasoma ile unasoma sawa.
Sasa sisi kwa sababu tupo na tunamsaidia Mheshimiwa Waziri kuangalia mambo katika sekta, inapotokea jambo kubwa kama hili, kwa kweli lazima jicho lako la kwanza liwe kuona kwamba nini kifanyike. Kwa sisi tuliona kwamba hapana, waliporipoti tu wale maafisa madini wa kazi pale, maafisa wa pale Mirerani, tukasema hili jambo si la kulala nalo. Hili jambo unawaeleza wenye mamlaka na wenye mamlaka waone kwamba hili jambo haliwezi likaenda bure. Na mimi ninaamini, mimi napenda kuamini kama ingetokea tu kwamba madini yale yamepatikana, alafu kwa sababu watu wote walivyosikia wakaanza kuyakodolea macho, sisi tukapiga uthaminishaji pale, jamani, mrabani milioni 542 tungeingiza serikalini, ni kweli, lakini zingeingia serikalini, lakini napenda kuamini kwamba wenye mamlaka wangekuja kujua kwamba haya madini yamenunuliwa na yameshaondoka nje, alafu huko nje yakaanza kupata publicity kubwa, nadhani wangenihoji, kwa nini uliruhusu jambo hili?
Fedha zingeingia serikalini.
Kwa nini hukutoa taarifa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Tume ya Madini imekuwa proactive kuona kwamba hapana, jambo kubwa kama hili linapotokea, basi ni vema wenye mamlaka mara moja wakajua na ikiwezekana wakafanya maamuzi kama ambavyo,
Kwa mujibu wa maelezo yako inaonekana ulikuwa unasumbuliwa sana na simu baada ya madini hayo.
of course yes, kwa sababu yes.
Kwa mujibu wa maelezo yako na umeshinda hivyo vishawishi.
Sasa unajua simu ni kwa sababu anataka kununua, si kwa sababu ananishawishi mimi nifanye lolote, isipokuwa kwamba bwana, kama hayo mawe nasikia yametoka hapo, kwa hiyo naomba niyanunue mimi, naomba niyanunue mimi.
Ndio.
Hilo linakuja kwa sababu si ni biashara tu ya kawaida. Umeona eh? Sasa unapokuwa umeona jambo kama hilo kwamba simu ni kweli, kwa nini watu wanalitaka haraka haraka baada tu ya taarifa za kwamba limetokea, uone kwamba ni kitu kikubwa duniani. Na nikwambie Jamal, ni kweli baada ya kuwa limepatikana kama hivi, linaingia katika rekodi ya mawe makubwa ya Tanzanite yenye thamani kubwa yamebaki nchini. Ni jambo kubwa, na napenda kuamini kwamba serikali, sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tutaweka mapendekezo ambayo lazima tulifanyie publicity kubwa ili dunia ijue. Unajua pia hapa tulikuwa tunaepuka jambo moja kubwa.
Sawa.
Zamani kabla ya marekebisho makubwa haya katika sekta ya madini, Tanzania ilikuwa haijulikani kama ndio inayotoa Tanzanite. Maana Wahindi wenzetu majirani na nchi zingine walikuwa ndio wanaonekana kama ndio wazalishaji wakubwa wa Tanzanite. Umeona? Kwa hiyo hili jiwe pia kubaki hapa nchini litaendelea kuwa ni ishara ya kwamba Tanzania ndipo makazi, ndipo mahali ambapo Tanzanite inatoka.
Kwa hiyo kwa kweli ni uamuzi mkubwa kwa serikali kufanya, na kama unavyoona tu kwamba yani ni jana mambo yamefanyika pale katika kitongoji kidogo cha Mirerani wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara, lakini leo vyombo vyote, mimi nimekuwa naangalia simu yangu hapa, naona BBC hiyo habari ipo, japo nadhani Laizer ndiye anaonekana sana, lakini sisi tunataka tuone kwamba pamoja na kumtengeneza bilionea katika madini, lakini Tanzanite kwanza.
Tanzanite kwanza. Tanzania.
Turudishe heshima ya nchi hii kuona kwamba madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania, Manyara mkoani, wilayani Simanjiro, katika eneo dogo la Mirerani.
Wengi wanaweza kusema serikali inafanya biashara.
Hapana, wakati mwingine tukubali kwamba serikali ina mambo ya kujivunia. Nitakupa mfano. Kuna wale wanyama wanaoitwa dinosaurs. Ni wanyama ambao walikuwa ni wakubwa sana na ni wanyama ambao mara nyingi sana wanaweka katika majumba ya makumbusho ya museum. Na sisi hapa kwetu kulikuwa kuna mnyama huo dinosaur pale Tendaguru kusini mwa Tanzania, si ndio eh? Lakini alichukuliwa na akapelekwa nje ya nchi. Kwa unakuta yani vitu vya nchini mwako vinakwenda kwenye makumbusho mengine huko nje ya nchi, yanapata sifa huko wakati ni mali za hapa. Na nadhani kwamba ni muafaka. Hii haitaonekana kama serikali imefanya biashara, bali serikali imeamua kuingia kujulikana kwamba yenyewe ndiyo inaweza ikawa na vitu vizuri vya kuvutia na visiwe nje ya nchi. Nadhani hilo ndilo wazo kubwa linaloweza likatoka hapa. Na sasa kwa sababu mchimbaji amepata, si ndio eh?
Ndio.
Yeye angeweza kuuza kwa mtu mwingine. Sasa serikali pia inanunua kutoka kwa mchimbaji na inachukua, inakuwa ni mali yake yenyewe badala ya kumnufaisha mtu mwingine au taifa jingine na kuwa na sifa hiyo kubwa ya kwamba madini makubwa kama haya yako katika nchi nyingine badala ya Tanzania.
Sawa. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nimesikia, nataka nithibitishe kwako wewe, Profesa Shukrani.
Naam.
Ni kweli kwamba sasa litakuwa katika makumbusho?
Sasa katika kuyanunua na kuyaweka katika mikono ya serikali, ninaamini kwamba utaratibu mzuri utafanyika. Na kama hivyo ndivyo unavyosema kwamba je, ni kauli yake kweli au, lakini napenda tu kuamini kwamba wazo ni kulifanya jiwe mawe haya mawili yaweze kuwa ni kivutio kikubwa sana, ikiwezekana watu wanapokuja na kuona. Kwa hiyo kama itaamriwa kwamba iende katika makumbusho ni sawa, kama ni mawazo ya Mheshimiwa Rais sisi tunapokea, kama ni maelekezo yake, lakini kwa sasa siwezi kulisemea hilo.
Ndio.
Tuone tu kwamba jiwe limebaki katika mikono ya serikali na namna ambavyo litafanywa kwa ajili ya kukuza kuwepo kwa jiwe hili ndani ya nchi, ama ni kwenye makumbusho ama ni kwenye ikulu yake yeye mwenyewe wageni wanapomtembelea.
Liko salama.
Nadhani ni mambo ambayo yanaweza yakaamliwa vizuri, lakini cha kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba madini yamezalishwa, yamebaki nchini, na sasa maamuzi makubwa juu ya kulipromoti jiwe hili yatafanyika. Sitaki kuamini kwamba litabaki tu kwamba tu lilichimbwa likaachwa. Lazima tujiongeze kufanya ikiwezekana hata documentary nzuri juu ya jiwe hili, video nzuri ziingie, zisambazwe kila mahali.
Sawa sawa. Sawa.
Cha msingi tu kuitangazia dunia kwamba Tanzania ndipo mahali inapozalishwa Tanzanite, na sasa mawe haya makubwa yenye thamani kubwa yako katika mipaka ya nchi ya Tanzania.
Tanzania kuna Tanzanite. Ndio. Profesa Shukrani Mnya, kwanza nakupa kongole kwa hilo, kwa kupambana kwa kama ulivyosema wewe mwenyewe umeweza kuhakikisha kwamba jiwe hili linabaki katika mikono ya Watanzania na vile vile kuishawishi serikali kununua.
Naam.
Hebu tupumzike, kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, niko na Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini.
Ni Jamali Hashim nayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Nipo na katibu mtendaji wa Tume ya Madini, amesafiri kilomita takriban 600 kutoka katika mkoa wa Simanjiro kufika katika jiji la Dar es Salaam. Tunamshukuru tena ili kuweza kuzungumza naye kwa kina kuhusiana na tukio la aina yake la kupata madini ya Tanzanite yenye kilo 9.2 na kilo 5.8. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania kwa mujibu ya maelezo ya Profesa Shukrani Manya ambaye tuko naye hapa studio. Madini hayo yamemfanya Bwana Laizer
Saniniu.
Saniniu Laizer kuwa bilionea mpya, ambapo yeye tangu jana ameonekana kuwa na furaha sana. Hii ni rekodi ya aina yake kwake yeye na watu ambao wameshughulika mpaka kupatikana kwa madini hayo. Tunaendelea na mjadala wetu, na hapa tulikuwa tunamalizia malizia kuzungumzia juu ya je, madini haya yatakuwa katika maeneo ya kumbukumbu. Ameeleza vizuri. Profesa,
Naam.
ni nini siri imepelekea mpaka Bwana Laizer kutoa taarifa kwenu ya kupatikana kwa madini haya yenye thamani kubwa sana? Kwa sababu pangefanyika hata mbinu nyingine ambazo tusingezielewa na madini hayo yangesafirishwa nje ya nchi.
Yes. Ninakushukuru sana kwa swali lako. Nikurejeshe katika maono ya Rais.
Ndio.
Rais tangu ameingia madarakani, Mheshimiwa Rais amejipambanua kama mtu anayetamani rasilimali za nchi zimnufaishe mwananchi tena wa kawaida.
Sawa.
Na kwa jinsi hiyo ameona kwamba maono yake ni kwamba Watanzania wachimbaji wadogo wanaweza wakapewa maeneo ya kuchimba, jambo ambalo tumelisimamia sana katika Tume ya Madini na Wizara ya Madini. Lakini pia mimi ambacho wanaona kwamba kinampambanua zaidi ni katika hali ya kulinda rasilimali, aliona kwamba Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania pekee, na kuna mengine madogo madogo kadri muda utakavyoenda. Nikija Morning Trumpet tutaongea. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya Tanzania pekee. Sasa Tanzanite ni ya thamani na yanapatikana Tanzania pekee. Mengine huenda hayana thamani lakini yapo.
Sawa.
Sasa akajenga ule ukuta. Ukuta ule wenye mzingo wa kilomita 24.5. Alipojenga ukuta akasema jeshi ndo litakalolinda. Lengo kwa maana kwamba watu wasipite tu holela hata kama ukuta upo, au wanaweza kurusha nje ya ukuta.
Sawa.
Lakini pia katika maono ya Mheshimiwa Rais, mabadiliko makubwa ya sheria ya madini yalipotokea mwaka 2017, yale yaliunda Tume ya Madini. Na katika kuunda Tume ya Madini ikaonekana kwamba lazima katika kila mkoa kuwe na ofisi ya madini moja. Lakini jambo la pili, katika kila mgodi lazima kuwe na afisa wa madini pale ambaye jukumu lake kubwa yeye ni kumonitor production.
Sawa.
Yupo pale kama jicho la serikali kuangalia kwamba kitu gani kimezalishwa leo.
Kila mgodi
Okay, sasa kwa sababu ya ufinyu wa wafanyakazi hatuwezi tukapeleka kila mgodi mpaka ile midogo midogo. Kwa hiyo sasa tumeweza kuweka maafisa wetu katika migodi yote mikubwa na migodi yote ya kati.
hadi mgodi wa Bwana Laizer palikuwepo na afisa.
Sasa Mererani hatusemi mgodi mmoja mmoja, badala yake yani ukuta mzima mzima tunaliita kama eneo ambalo lazima afisa mgodi mkazi awepo.
Sawa. Awepo. Sawa sawa.
Kwa vijana wetu wako pale. Kwa hiyo kwa Mererani inapotokea ni kwamba mtu anapokuwa amefanya uzalishaji anatoa taarifa kwamba leo nitafanya uzalishaji. Kwa hiyo akishafanya uzalishaji pale, maafisa wetu wanashuka naye, wanakwenda wanachukua ule mzigo, wanaufunga, wanauweka ofisini. Na uzuri wa Mererani ni kwamba sasa hivi kuna hilo jengo ambalo tunasema ni jengo la One Stop Center.
Sawa sawa.
Sasa lile lengo lake ni kwamba madini yanahifadhiwa pale ndani kwa usalama kabisa, bila shida, yanawekwa seals, alafu lakiri, yanawekwa lakiri pale za chuma, alafu mtu anaondoka mzigo wake ameuacha. Kwa hiyo utagundua kwamba kuwepo kwa ukuta ambao ni maono ya Mheshimiwa Rais, si ndio?
Ndio.
Lakini pia mabadiliko makubwa ya sheria ya madini yaliyofanya Wizara ya Nishati na Madini zikatengana, kuweka wizara moja isimamie madini.
Ndio.
Lakini baada ya hapo tena kuiondoa Tume ya Madini iwe taasisi ambayo inafanya shughuli zake hizi za usimamizi na udhibiti. Na kwa msingi huo Tume ya Madini kupewa majukumu ya kwamba kila mkoa na kila mgodi Kuwe na afisa pale. Hilo jambo limeleta mafanikio na manufaa makubwa sana katika sekta ya madini.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza akazalisha hasa katika migodi mikubwa na ile ya kati bila afisa wetu kuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo kama angetoroka sasa, ninaashumu kwamba sasa Saniniu Laizer ameona jiwe hili ni kubwa, lakini hakutaarifu, si ndio? Huenda kawatoroka maafisa wetu. Atatoka kule mgodini, ametoka kina kirefu ni 1.8 kilomita.
Oh.
Kitu ambacho ni credit kwake kwamba mgodi wa mchimbaji mdogo unaweza ukaenda kwa kina kirefu kiasi hicho. Kwa hiyo angeweza kutoroka maafisa madini, si ndio? Wapo, lakini angeweza kuwatoroka labda astaarifu kwamba bana mimi sijapata, si ndio? Lakini sasa anatoka nao vipi? Anavuka nao vipi? Kwa hiyo kitendo cha kuwepo ule ukuta, yani kimeweka point ya kwanza yani ni point nyingine ya kumzuia mtu ambaye katika siku za zamani, si ndio, kwa kujua kwamba hili jiwe lina thamani kubwa hivi na watu walikuwa wanalikodolea macho hivi, si ndio? Angeweza kupata akatoka mgodini, hakuna ukuta, akapata njia ya kutorokea, akaenda nchi za nje, akapata wateja wa kununua au hata akauzia hapa hapa ndani. Kwa hiyo utagundua kwamba kitendo cha kuwepo ukuta wa Mererani, si ndio, kimekuwa ni jambo kubwa sana linalofanya kudhibiti utoroshaji wa aina yoyote ule ambao ungeweza kutokea. Lakini pia kitendo cha sheria ya madini kuamuru kwamba Tume ya Madini iweze kuweka maafisa wake katika migodi kwa ajili ya kudhibiti production ni jambo ambalo mambo hayo yote kwa pamoja yanafanya kwamba Laizer hakuwa na njia ya kututoroka au kutudanganya.
Ndiyo.
Lakini pia baada ya miaka hii mitatu ya kuoperate sheria ya madini, wachimbaji wetu wamejua faida ya kulipa kodi. Wamejua kabisa kwamba ili uweze kuwa salama unapokuwa unachimba, ili serikali ikupe msaada wowote ule, basi maana yake ni kwamba wewe unachofanya ni ku comply, yani kwamba naam.
Ndiyo. Sasa baada ya jana kununua madini, msaada gani mnaotoa kwake katika eneo lake ambalo anachimba madini?
Sasa huyu sasa ni mtu ambaye amekwisha jiendeleza, mgodi wake umeweza kwenda chini sana. Unajua inafikia mahali mchimbaji anapokuwa amefanikiwa, unamshukuru Mungu kwamba huyu ni mtu ambaye amekuzwa kwa mazingira uwezeshi aliyowekewa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa sidhani kama yeye ni mtu anasema kwamba anahitaji msaada tena, yeye anahitaji tumsimamie tu vizuri, tumpe mazingira uwezeshi ya kufanya kazi yake.
Wa serikali.
Anapopata mali yake tunamthaminishia, tunamwambia kama hivyo. Si unaona kwamba yeye mwenyewe sasa hivi amekuwa superstar Tanzania, si ni wezeshi tayari. Sasa hivi ni superstar, na naamini kwamba jina lake litaendelea kuwa katika vyombo vya habari ndani ya wiki nzima hii, Saniniu Laizer.
Laizer jina lake litakuwa kwenye vyombo vya habari. Ndiyo.
Kwa unaona kwamba serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi na hasa kwa wachimbaji wadogo, na ndivyo ilani ya CCM inavyosema kwamba serikali iendelee kuwapa wachimbaji wadogo maeneo ili kwamba umiliki wa maliasili hizi za madini uweze kuwa mikononi mwa Watanzania.
Ndiyo.
Unajua zamani ilikuwa ni watu wote wanaomiliki migodi, wanaozalisha kwa uzalishaji mkubwa, wote ni wazungu.
Ndiyo.
Lakini tutagundua kwamba miaka ya karibuni, si ndio, Watanzania wameanza kujitokeza na kuanza kufanya sana shughuli za madini, na kama utakumbuka nilipokuja hapa kwa ajili ya masoko ya madini, yamewekwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, sio wachimbaji wakubwa, na yanafanya vizuri sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba serikali yenyewe inachoweza ikafanya ni kuweka miundombinu wezeshi ili kwamba mchimbaji kwanza apate thamani halisi ya madini yake, kwa sababu angeweza kuzalisha jana, angeweza kutoroka, lakini akifika kule nje au kwa mtu mwingine akamrubu na kumwambia bwana, ili jiwe hili bwana naona lina kreki kreki hili.
Sawa.
Ili bwana thamani yake labda bilioni 2.
Ndiyo.
Kumbe thamani yake ni bilioni 7. Kwa hiyo serikali kitendo cha kuweka wataalam wathaminishaji Mirerani, si ndio? Tayari imekuwa ni miundombinu wezeshi, kwa maana kwamba anayepata madini yake anapata thamani yake, anajua naweza nikauza kwa thamani hii. Na hivyo ndivyo ambavyo serikali inafanya kazi.
Nimefurahi sana. Nimefurahi Profesa kwa maneno yako kwamba thamani ambayo imenunuliwa jiwe lile, mawe mawili yale kilo 5 pamoja na kilo 9, makampuni yoyote duniani na hayo yaliyotaka kutaka kununua, ina maana wangenunua kwa gharama hiyo hiyo.
Naam. Yes. Na kilo 9, yeah. Ni bilioni. Yeah. Yes. Yes. Wanunua kwa gharama hiyo hiyo. Kwa serikali imenunua kwa bei ya soko. Haikumpunja wala haikujipa faida kwamba kwa vile ni sisi. Imenunua kwa bei ya soko.
Taarifa nzuri hizo kwa mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Yes. Yeah.
Baada ya hapo sasa mnafanya nini baada ya kupata taarifa jana za Kupatikana kwa mawe makubwa kama hayo. Hatua gani sasa inafuata? Pamoja na kutengeneza mazingira ulivyosema, nini ambacho serikali sasa mnaamua kufanya katika maeneo yale?
Yani kuhusu Mererani?
Ndio.
No, mimi nadhani Jamali, labda uje uende Mererani wewe mwenyewe. Mererani sasa hivi ni mahali ambapo kuna miundombinu nzuri sana wezeshi kwa mchimbaji, kwa maana ya kwamba yeye ndiye anayepewa leseni, yeye ndo anayeweka mtaji wake katika kufanya shughuli za uchimbaji, si ndio?
Ndio.
Sasa kama nilivyoongea tu hapo nyuma kwamba baada ya mchimbaji kuchimba, si ndio? Katika siku za nyuma angeweza kutapeliwa juu ya thamani ya madini yake.
Ndio. Sawa, hilo lilikuwa linatokea.
Kuna wataalamu walioko pale ambao baada tu ya uzalishaji kutokea, madini yanahifadhiwa vizuri, lakini unafanyiwa thamani pale, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unajua thamani ya madini yako, na serikali kama kawaida, kwa sababu ndiye mwenye mali, anachukua kodi zake zile ambazo ziko katika sheria za madini. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni miundombinu wezeshi ya maana sana ambayo nadhani tusiipuuze, kwamba zamani tukirudi hata tukiacha hata Mererani, si ndio? Mtu angeweza kuchimba dhahabu Chunya, si ndio? Angeweza kuchimba dhahabu Geita au Musoma au Singida akapata dhahabu, si ndio?
Ndio.
Lakini mnunuzi alikuwa ndiye anayeamua bei kwamba bwana, leo mimi naona nitakupa shilingi kadhaa, si ndio?
Sawa sawa. Ndio.
Lakini sasa hivi katika kila mkoa, katika kila soko la madini, si ndio? Kuna watu ambao wanaweza wakatoa thamani ya madini kulingana na bei ya soko la dunia, si ndio? Kwa hiyo mtu unapata bei ambayo ni halisia. Sasa hilo sio jambo la kupuuzwa hata kidogo. Kwa hiyo kila mchimbaji aliyeko Mererani sasa hivi, si ndio, anajua kabisa kwamba baada ya kuchimba, punde tu baada ya kuzalisha, ninajua thamani ya madini yangu.
Sawa Profesa, unazungumza kwa hakika maneno unayosema hata macho yako nikiyaona maneno hayo yanatoka moyoni kabisa.
Naam. Ni kweli sina sababu ya kuongea na Watanzania alafa.
Sekta ya madini ni moja ya eneo ambalo limeathiriwa na ugonjwa huu wa COVID-19.
Naam.
Hebu tueleze kwa namna gani athari hizo zimeikumba sekta hii ya madini kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19 na hatua gani ambazo mmeweza kuchukua?
Okay. Ninakushukuru. Naona sasa kwa hiyo tumehama Mirerani.
Tumehama hiyo.
Tumehama Mirerani, eh? Okay, ninakushukuru sana na kwa kweli binafsi tunajivunia kuwa na serikali ambayo inaweza ikafanya maamuzi kama yale.
Sawa.
Vipande vile viwili vya Tanzanite vitakuwa ni alama, mimi napenda kusema kwamba ni alama ya utajiri wa nchi. Na nchi, taifa siku zote lazima liwe na vitu ambavyo linajivunia kwamba sisi ni matajiri katika hiki.
Ndiyo.
Sasa kuwepo kwa vile vipande viwili ndani ya nchi, vipande viwili vikubwa katika rekodi.
Tunaviona hivyo hapa. Tunaviona hivyo.
Yes, tunaviona pale vipande viwili vikubwa katika rekodi ya madini ya Tanzanite ni alama ya utajiri wa nchi ya Tanzania.
Na wewe Profesa umeingia katika historia basi. Tuseme hivyo. Umeingia kwenye historia, umeingia lakini kwenye historia ya kuepuka hivyo vishawishi na kushawishi kabisa kwamba madini haya yanunuliwe na serikali ili yawe katika kumbukumbu.
Sisi tunamsaidia. Sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunatoa mawazo yale ya kujenga na yale ya kufanya sekta ambayo ametupa kusimamia iweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo heshima inabaki kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo imefanya maamuzi makubwa ya kwamba, unajua, ingeweza kusema bilioni 7 tununue mawe mawili tu.
Kwa nini tusipeleke kwenye miradi ya maendeleo?
Sijui unaona? Sababu ni fedha unaweza, lakini rais amekuwa akijitambulisha kwamba serikali yake sio maskini na kuyanunua haya madini ni jambo ambalo kwa kweli ni la kupongezwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa
Mimi ninaamini kabisa kwamba ni jambo ambalo litatupa heshima sana tunapokwenda mbele, hasa kila mtu akijua kwamba jiwe kubwa la Tanzanite liko katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ndio. Lazima tutapata watalii wengi katika eneo hilo.
Naam. Naam.
Sawa, nilikuuliza mwanzo kwamba kuhusiana na athari ambazo zimetokana na COVID-19 katika sekta ya madini.
Yes. Asante sana. COVID-19 ni kweli kwamba ilikuwa inaathiri sekta zote na ni kitu ambacho kilikuwa ni mtambuka. Kwa hiyo hata sisi katika sekta ya madini tusingeweza kuepuka.
Ndio.
Lakini basi sisi tuna namna ambavyo tuliweza kuepuka athari hizo, na hasa inapokuja katika makusanyo. Lakini kwanza tujue kwamba madini yanapokuwa yamezalishwa, mara nyingi sana walaji ni nje ya nchi, si ndio eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama walaji ni nje ya nchi, maana yake tunasafirisha madini yetu kupeleka nje ya nchi kupata fedha za kigeni, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa utakumbuka kwamba COVID-19 ilizuia usafirishaji, si ndio? Yaani sekta ya usafirishaji wa anga ilikufa, kwa maana ya kwamba tusingekuwa na namna ambayo madini yetu yalikuwa yanasafirishwa.
Ndio.
Kwa utagundua kwamba lazima kwa namna moja au nyingine tuliathirika katika eneo hilo.
Sasa.
Lakini hasa madini yanapokuja ya vito na almasi. Madini ya almasi huwa tukisha kuwa yamezalishwa na kufanyiwa uthaminishaji hapa, mara nyingi huwa sisi ni moja ya watu ambao tunakwenda kuyauza katika mnada katika nchi ya Ubelgiji, ambapo ndipo kuna mnada mkubwa sana wa almasi dunia nzima. Kwa sisi nao ni washirika katika kupeleka almasi yetu katika mnada huo.
Sawa sawa.
Sasa hakukuwa na ndege. Lakini pia nchi ambazo ni watumiaji wakubwa wa almasi, nchi kama India, nchi kama Israel, nchi kama Marekani, kulikuwa na total lockdown. Kwa hiyo maana yake ni kwamba biashara hiyo kimsingi
Imekufa, ilisimama kwa muda.
ilikufa, ilisimama kwa sababu ya kwanza hakuna usafirishaji, lakini pia nchi ambazo ni walaji wao walikuwa na total lockdown. Kwa hiyo soko la almasi na vito ni kweli kwamba lilikwenda chini sana, si ndio?
Sawa sawa.
Ila tuliwezaje kuepuka madhara na bado tukaendelea? Sijui kama tutakuja hapo baadaye kwamba hata hivyo mwaka huu unapokwenda kuisha tumeendelea kufanya vizuri sana katika kufikia malengo ambayo serikali imetuwekea ya makusanyo. Dhahabu ilituokoa sana wakati wa kipindi cha COVID-19. Dhahabu iliendelea kupanda katika soko la dunia bei, manake ndiyo iliyokuwa yani ni safe hard money ya watu wote duniani, kwa maana kwamba bwana, sawa, naweza nadhani nikawekeza katika dhahabu uchumi wangu ukawa imara. Kwa hiyo dhahabu ilipanda sana. Sasa sisi tuliendelea kuzalisha dhahabu. Kumbuka sisi hapa ndani hatukuwa na total lockdown, isipokuwa tuliwaambia wachimbaji wetu katika makampuni makubwa madogo pamoja na ya kati kwamba waendelee kuchukua zile tahadhari za kunawa na maji tiririka, kutumia sanitizer, ilipokuja kutumia barakoa walitumia, lakini lengo ni kwamba shughuli hazikusimama kule migodini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaweza kusafirisha dhahabu, of course kwa usafirishaji wa anga ulikatika, lakini kulikuwa kuna zile ndege zingine za mizigo, si ndio? Kwa hiyo zilitumika wakati huo na dhahabu yetu ikaendelea kutoka. Sasa baada ya kuwa ikiendelea kutoka vile, na kwa sababu bei ya soko ilipanda sana, soko la dunia, maana yake tukapata mapato makubwa kutoka kwenye dhahabu.
Ndio.
Kwa hiyo zile athari ambazo zilitupata katika madini ya almasi na vito ambavyo hatukusafirisha, kwa kweli ilikuwa compensated sana na dhahabu, na kwa jinsi hiyo mapato yetu yakaendelea kuonekana kwamba yanapanda, hata kama upande wa vito na almasi hatukufanikiwa sana, lakini kwa sababu ya bei kubwa ya dhahabu katika soko la dunia na tuliendelea kuzalisha na kupeleka, tukawa tumejikuta kwamba yale madhara katika sekta ya madini hayakuwa ni makubwa sana.
Ilikuwa compensate. Sasa kwenye sawa.
Lakini katika migodi ya almasi na vito ni kweli kwamba wachimbaji waliathirika kwa sababu ya kukosa lile soko ambalo lilikuwa linapatikana kutoka nje ya nchi.
Sawa sawa. Sawa sawa, Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini.
Naam.
Katika serikali hii ya awamu ya tano ya Rais Dr.
Naam.
John Pombe Joseph Magufuli, kumekuwa na mabadiliko hasa ya utendaji wa kazi kwa wale watu ambao wamepewa dhamana katika sekta tofauti tofauti.
Naam. Mm. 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 Mm.
Kwako wewe, ni leseni ngapi kubwa katika serikali hii ya awamu ya tano zimetoka katika ofisi yako za uchimbaji wa madini?
Mm. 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 Okay, sawa kabisa. Hatujatoa leseni kubwa za madini katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita, lakini kumekuwa na mchakato ambao unaelekea kufika mwisho sasa wa kuzitoa leseni mbili kubwa za uchimbaji madini, na ninaamini kwamba zitafikia mwisho kabla ya huenda mwisho wa mwaka. Kwa hiyo pamoja na kwamba hatujakuwa na leseni kubwa za uchimbaji kwa kipindi cha muda fulani hivi, lakini ni kweli kwamba tumeendelea kuwaengage wateja wetu na muda si mrefu tutakuwa na uzalishaji wa mgodi mkubwa wa dhahabu kanda ya Ziwa, Na huenda pia tukawa na mgodi mkubwa wa uzalishaji madini ya rare earths kule nyanda za juu kusini.
Ndio. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ziko katika matarajio, japo ni kweli kwamba hadi sasa hatujaweza kuzitoa, lakini tuko katika mchakato wa kujadiliana nao wa kufikia muafaka ambao utakuwa ni wa kuleta faida ndani ya nchi. Hatukuona kwamba liwe jambo la kulifanya haraka kwa sababu tunaongelea mgodi mkubwa ambao unaingiza mtaji mkubwa, na kwa lazima tuone kwamba pia faida zake tunapokuwa tunafanya ukokotoaji wa thamani ya kitakachozalishwa basi ziweze kuwa ni kwa faida ya taifa la Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hilo liko mbioni, na nilikuahidi tu kwamba kabla ya wakati fulani hivi hilo jambo litatokea.
Bado.
Hilo jambo litatokea kwa hakika, kwa sababu halina namna ambavyo mambo yote yamekwisha kamilika, feasibility studies za migodi zimekwisha kamilika na leseni zitatoka muda si mrefu.
Sawa. Nini kimepelekea ukuaji mkubwa wa sekta madini katika miaka hivi karibuni?
Naam. Yes, tunapoongelea ukuaji wa sekta ya madini utakumbuka kwamba wakati mwaka unaisha, sekta ya ujenzi ndio iliyokuwa inaongoza kwa ukuaji, lakini ilikuwa inafuatiwa na sekta ya madini. Na ni kwa sababu uchimbaji madini sasa umechangia sana mapato ya taifa. Umechangia sana mapato ya taifa. Labda nirejee kwenye takwimu chache hapa, alafu baadaye nitakuja sababu za kwa nini.
Sawa.
Mwaka 2015, mwaka 2015 16, si ndio? Mapato yaliyokuwa yanazalishwa katika sekta ya madini yalikuwa ni bilioni 208. Bilioni 208 kwa mwaka mzima wa utendaji kazi.
Na nane.
Mwaka 2016 17 zilikuwa ni bilioni 213. Sasa naomba uone tofauti kutoka bilioni 208 15 16, tunapokuja 17 18 zikawa ni bilioni 301. Tunapokuja mwaka 18 19 ni bilioni 346 mwaka jana.
Sawa.
Na mwaka huu lengo letu la makusanyo lilikuwa ni bilioni 470. Tulipokuwa tunapewa lengo na serikali kama Tume ya Madini tulistuka kidogo kwamba mwaka jana lengo lilikuwa 310, tukakusanya 346 bilioni.
Ndiyo.
Sasa 310 hadi bilioni 470, mbona kama ni malengo makubwa sana. Lakini ukishapewa lengo kwa vyovyote vile lazima uweke mkakati.
Sawa.
Hadi sasa tulipewa bilioni 470 kwa mwaka mzima. Leo ni tarehe 24, 25.
Tano, tarehe 25 ndio.
Kwa bado tuna siku 5 za mwezi huu. Hadi kufikia jana saa 1 jioni tulikuwa tumekwisha kusanya bilioni 524 katika makusanyo ya mwaka huu, tukiwa tumeshazidi lengo tulilowekewa kwa asilimia 11.
Sawa.
Sasa utaona kutoka bilioni 208 Dr. John Pombe Magufuli alipoingia kama rais hadi 524. Yani tunataka kwenda almost mara tatu zaidi katika makusanyo yatokanayo na shughuli za uchimbaji na biashara ya madini. Sasa nini kimetokea? Mimi napenda kuamini sana katika maono. Maono ya Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba lazima rasilimali hii idhibitiwe, isimamiwe vizuri.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Maono. Na mimi napenda kuamini kwamba panapokuwa na maono na njozi njema, alafu ikapangiwa mkakati mzuri, ni kweli kwamba malengo yanafikiwa. Kwa hiyo maono ya Mheshimiwa Rais ya kwamba lazima madini yasimamiwe vizuri, yadhibitiwe vizuri, hiyo ni sababu namba moja. Lakini nitangulia kusema hapa sababu namba mbili, si ndio? Usimamizi umeimarika kwa maana ya kwamba ilipoundwa Wizara ya Madini ikaondolewa kutoka nishati, maana yake iliyo wizara moja zikawa wizara mbili kusimamia kitu kimoja pekee, si ndio? Na Wizara ya Madini ilipoundwa tena ikachomolewa pale ndani kuwa na Tume ya Madini ambayo mimi ndo katibu mtendaji wake, of course umekwisha sema. Kitendo hicho cha kuweka taasisi hii na kuipa majukumu, na nilikwambia mojawapo ya mambo makubwa ambayo tuliyafanya, si ndio? Ni kuona kwamba kila ofisi, kila mkoa wa Tanzania,
Kuna soko la madini.
sio tu soko, tuna ofisi yetu ya utendaji.
Sawa.
Na soko la madini of course litakuja baadaye. Lakini pale ndani tukasema kwamba tutaweka maafisa wetu hawataishia kuwa pale kwenye mkoa, lakini kama kuna mgodi ambao ni mgodi mkubwa, mgodi wa kati, mgodi strategic, lazima tufungue ofisi pale, si ndio eh? Lakini pia katika maono hayo hayo ya marekebisho ya sheria ya madini sasa, ambao ndio yalizalisha Tume ya Madini, si ndio eh?
Ndio.
Likaja pia swala la kwamba lazima kuwe na masoko ya madini ambayo kimsingi yameleta mageuzi makubwa sana katika habari ya kumsaidia mchimbaji mdogo, si ndio eh?
Ndio.
Kwa utagundua kwamba ukiweka vitu hivyo pamoja, maono na njozi za Mheshimiwa Rais, lakini mabadiliko makubwa ya sheria ya madini yaliyoiunda Tume ya Madini na kuifanya Wizara ya Madini jitenge na nishati.
Ndio.
Kwa hiyo ukaongeza, yani ukaweka ukaribu wa usimamizi karibu na wateja wenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo sisi sasa hivi unakuta Tume ya Madini tuko mgodini, Tume ya Madini tuko airport, Tume ya Madini tuko bandarini. Kuna maafisa wetu pale. Lengo la kuwaweka watu hao ni kuimarisha usimamizi, si ndio eh?
Sawa.
Kwa maana ya kwamba mara uzalishaji unapotokea basi maafisa wapo, na wanapokuwepo pale, lengo ni kuona kwamba hiki ndicho kilichozalishwa, hakiwezi kutoroka, kinalipiwa kodi stahiki, na kwa jinsi hiyo unaona kwamba mapato yameendelea kupanda, na kwa jinsi hiyo sekta imeendelea kukua sana.
Unataja sana swala la mapato, lakini mchango wa madini kwenye pato la taifa bado ni asilimia chini ya 5.
5.1. Sasa
Hebu tuseme kwa muhtasari, kwa ufupi sana.
okay. Ni kweli utasema kwamba bado ni 5.1, lakini
Na mnatarajia kwamba ikifika mwaka 2020 25 na izidi hapo.
2025 iwe 10%. Ya, of course hayo ndiyo malengo, si ndio?
Sasa ni nini?
Lakini sasa sikia, unajua kwa muhtasari, kwani muda tumeishiwa sana dakika.
Hebu kwa muhtasari sana. Tuna dakika moja.
Sasa sikia Jamali, mchango wa sekta katika pato la taifa kama unavyosema, si ndio?
Ndio.
Unakokotolewa kulinganisha na wengine wenzio wanafanyaje, si ndio?
Sawa.
Sasa hivi kuna ujenzi mkubwa wa bwawa la umeme la Nyerere, si ndio?
Ndio.
Kuna ujenzi mkubwa wa reli hii ya mwendokasi ya SGR, si ndio?
Ndio.
Alafu na sekta zingine zinakuwa kwa zinapokuja zinawekwa pamoja, yawezekana ikaonekana kabisa kwamba bado mchango wetu ni mdogo, lakini pia tuone kwamba tumetoka wapi. Tulikuwa 3 miaka ya hapo tu nyuma, ndani ya muda mfupi tumeenda 5.
Ndio.
Kwa mimi napenda tu kuamini kwamba sekta ya madini itaendelea kuchangia pato kubwa la taifa kama ambavyo ilani ya CCM hivyo na kama ambavyo ni mpango wa maendeleo wa miaka 25 ulivyo, na imani kwamba tutafikia malengo yaliyowekwa, na ndiyo maana sasa viashiria vya miaka miwili hivi iliyopita tumekuwa, yani katika ukuaji wa sekta tunakuwa ni sekta ya kwanza au ya pili katika ukuaji.
Ndio. Shukrani. Shukrani sana Profesa Shukrani Manya, katibu mtendaji wa Tume ya Madini, akiwa nakushukuru bwana kwa sababu safari hiyo haikuwa rahisi.
Naam.
Nakushukuru sana kwa muda wako kwa kuwa nami asubuhi hii, takriban kilomita 600 kutokea katika mkoa wa Simanjiro uliposafiri kwa ajili ya kuja kuzungumza na Watanzania na hasa tukio hilo ambalo na wewe umeingia katika historia.
Naam.
Kongole.
Naam, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa kuweza kumsaidia majukumu katika sekta ya madini na Tume ya Madini. Naam.
Asante sana. Mara nyingi Profesa ndivyo alivyo hivyo, hataki mambo haya yamwelekee yeye. Nakushukuru sana Profesa, nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya tukiwa na ni mchaka mchaka hasa. Mimi ni Jamali Hashim, nilikuwa na mwenzangu Sofia Kilumanga. Mrisho atakuja hapa kwa ajili ya nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Kesho nayo ni siku kutakuwa na mambo mazuri sana tutakayokuandalia kwa siku ya kesho. Asante sana.